Marhaba mkubwa nakupa shikamoo, mdogo mwenzangu mshindaje, mfasiri wa ishara ni Jackie Amondi, mie wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Magavana humu nchini wamelaumiwa kwa kutozingatia swala linalofungamana na afya katika kaunti zote 47 nchini. Mbunge wa Funyula Daktari Oundo Mudenyo anasema ni jambo la kusikitisha kuona madaktari wa Kigoma na afya ikitatizika, huku magavana wakishindwa kukadiria matumizi ya fedha ambazo wao hupewa ili kuhakikisha kwamba sekta ya afya katika hospitali za rufaa imeimarika.
Dr. Oundo amesema kwamba suala la kucheleweshwa kwa fedha katika sekta hiyo limekuwa changamoto kubwa, huku wahudumu wa afya wakiathirika zaidi kwa kukosa kupata malimbikizi ya mishahara yao kwa wakati, mbali na masaibu mengine ambayo wanalalamikia.
Daktari wana malalamishi mengi. Hii malalamishi si ati mshahara imechelewa. Serikali ya counties walijua tangu hapo mwanzo kuwa kutakuwa na pesa ya kufanya vitu. Kama sisi bunge tulipatia kila county karibu 170 million corona ilipoanza, waende wanunue FPE. Tulipatia kila county. Sisi kama bunge tulitoa pesa yetu 3 billion from ile account ya local and international travel, tukapatia counties ziende zifanye kazi. Swali ambalo tunafaa tuulize hizi ma counties, ma governors na CEC wa finance na CEC wa health, waambie wananchi wa Kenya hizo pesa walipeleka wapi, walifanyia kazi gani,
Akiongea wakati wa kuzindua miradi ya maendeleo katika eneo bunge lake, Mudenyo ameelezea kutoridhishwa na jinsi serikali za ugatuzi zimetumia mamilioni za fedha ambazo zilitengwa kununua vifaa vya kuzuia maambukizi ya korona. Mudenyo ametoa changamoto kwa magavana na maafisa husika katika sekta ya afya kujitokeza wazi na kuelezea wananchi jinsi fedha hizo zilitumika.
Wasije wakaanza kulaumu serikali. Hii pesa ilitoka mwezi wa 4, mwezi wa 5. Watu waambie hiyo pesa iko wapi. Hata nikiuliza saa hizi mtu yeyote hapa eneo la Funyula kama aliwahi pata barakoa yoyote kutoka kwa county government ya Busia, hakuna hata mmoja. Na tuliwapatia pesa ya kununua barakoa. Hizo pesa walipeleka wapi? Kama kunao
Aidha, mbunge huyo ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kutumia sehemu ya pesa za ushuru wanaokusanya kila mwaka ili kunusuru sekta ya afya.
fanya. Lakini Busia isianze kulaumu national government ati hawajafanya chochote. Hata kama pesa imechelewa kutoka National Treasury, si wao pia huanga wanapata pesa ambayo inaenda kwa akaunti yao kupitia kwa charges za sokoni na kila kitu. Hiyo pesa huanga wanapeleka wapi? Locally generated revenue huanga wanapeleka wapi? Madaktari wengi wako katika county government. Wale wako national referral hospitals hatuna shida, serikali imeshughulikia na wao. Lakini sasa ndio serikali iingilie, basi hizo counties ambazo zimeshindwa zipatiane hiyo docket irudi kwa national government, tuhakikishe kuwa tumeisimamia, hatutakuwa na shida. Lakini
Hata hivyo, juma lililopita, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong alisema kuwa serikali yake imetimiza wajibu wake na sasa jukumu limesalia kwa serikali ya kitaifa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amepongezwa kutokana na matamshi yake kuwa lazima kila afisa